Tunataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutufikisha siku ya leo. Ni wangapi wageni labda wamekuja siku ya kwanza leo? Siku ya kwanza. Nimeona ile dada yangu huyu ana. Asante. Kuna mwingine ambaye ni siku yake ya kwanza kufika leo? Leo sote tulikuwa jana. Haya, asante. Watu tugul. Mkae miguuni pa Yesu. Yesu anatupenda. Nashukuru kwa kwaya ambayo imetoka hapa mbele yetu kwa wimbo mtamu huu ambao umekuwa na ujumbe mzuri, uniform maridadi. Ni wangapi wamefurahishwa na uniform hiyo? Asante, Mungu awajalie mema. Nashukuru sana kwa sababu ya nyimbo zenu ambazo tunazotukuza Mwenyezi Mungu nazo. Labda wale ambao nimeona kuna wawili hawakuinua mkono lakini ni wageni. Kwa majina ni Pastor Edward Mbera, nafikiri kwa tumejulishwa. Niko hapa, nimetumwa kwa mtu mmoja hapa aweze kumkaribia Yesu zaidi kuliko hapo jana. Si Mungu apewe sifa. Kongoi mising. Tuko katika mfululizo wa makambi. Tuko katika mfululizo wa makambi, na tutakapofika tamati ya makambi haya, usirudi jinsi ambavyo ulikuja. Vipindi vyote ambavyo vimeanza mbele yetu, umeona jinsi vilivyowaka moto. Kuwepo kwako hapa ni kwa maana sana. Asante kongoi mising, kongoi no kwa kukuja katika makambi haya. Mungu akujalie mengi na makubwa. Wapendwa wa Mungu, makambi haya ni tofauti. Ukweli ni tofauti. Kwa sababu unapoangalia mada ya makambi haya ni kama yanatupa onyo. Ukubali usikubali, jawabu ni wewe ulilo nalo. Sikia mtu wa Mungu, kuna wimbo huu ambao tuliweza kuimba, mtumishi wa Mungu ametoka nje. Nilikuwa nataka tuweze kuimba ile stanza yetu ya pili ambayo tulikuwa nayo jana, lakini wacha aje alafu tuweze kuimba, tuweze kuweka hiyo mori katika sehemu hiyo. Huu wimbo ambao uko hapa mbele yetu ni wimbo nambari 128. Ni wimbo ambao uliweza kutengwa rasmi kwa sababu ya makambi haya. Na ni wimbo ambao unauguza mtu aliye na Yesu ndani ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu anatupenda. Wimbo ambao tuliweza kusema jana ya kwamba tutakuwa tukiimba, tuliimba stanza moja jana, leo tuko katika stanza 2. Uimbe tu kana kwamba ni wewe unaimba. Na uimbe kwa sauti. Lakini tunashukuru mtumishi wa Mungu kwa sababu ameleta mabadiliko kwa wimbo huo uweze kuwa mtamu zaidi. Kwa hivyo anzisha tafadhali tunapoimba. Stanza 2.
Kwa sauti.
Ndio. Aha.
Nisaidie wao. Niweke sauti hapa.
Haya, asante. Wimbo huo unapoendelea, fungu la kutuongoza ni katika kitabu cha Isaya 1. Tunajua 1 1 ngapi? Ndio. Kilala huo ukikumbuka fungu hilo na ukumbuke vazi hii kwa siku ya leo. Asante. Asante. Kesho ukikosa hutapata hiyo stanza nyingine. Kesho tunaenda stanza hiyo nyingine hadi tutakapomaliza, alafu tuweze kuelezea vizuri wimbo huo, kwa sababu mbona ukaweza kuletwa. Shukrani sana mtumishi wa Mungu. Tunaingia kwa maombi. Tumekuja kugundua kwamba bila maombi tutashindwa. Safari hii tutashindwa.
Tukagundua jana ya kwamba shetani yuko vitani, anapigana vita dhidi yetu na anajisatiti kuhakikisha kwamba kila mmoja amechanganyikiwa njiani. Ametuletea shida kwa magonjwa, akatuletea shida kwa familia, akatuletea shida katika uchumi. Ndiposa tukasema kwamba wengi wana madeni katika familia, watoto wanalia, mama analia, baba analia, familia inavunjwa. Magonjwa ya kila namna yametuandama, miguu, migongo, kichwa, mengine hata hayana jina. Umeshaenda hospitali ukaambia daktari mimi ni mgonjwa, anakuambia hauna ugonjwa, na wewe unajisikia wewe ni mgonjwa. Hizo ndizo nyakati ambazo tumefika, nyakati ambazo zinastahili tuweze kuinua macho yetu kwenda wapi? Juu. Kwa hivyo kama uko hapa, wewe jisalimishe mikononi mwake Mungu. Nataka Mungu atupe amani tunapoingia katika fungu moja hili ambalo liko mbele yetu, tuweze kuwa tumesonga karibu naye Mwenyezi Mungu. Tunaamini kwa maombi. Ngesa. Baba Mwenyezi Mungu, tumetenga dakika hii tuinue mioyo yetu kwako. Mpendwa huyu baba wetu akaacha shughuli alizokuwa nazo siku ya leo, ili baba aweze kuja apumzike hapa apate neno lako. Ikiwa kuna yeyote ambaye amekumbwa na magonjwa kwa njia moja ama nyingine, labda yeye ni mgonjwa sasa hivi na anaendelea na madawa, labda ana mpendwa ambaye ni mgonjwa pale nyumbani. Ee Mungu, wewe ambaye ndiye daktari wetu mkuu, nyosha mkono wako wa kulia kwa mpendwa huyu ili baba wetu aseme asante. Kongoi mising Jehova. Kuna mpendwa hapa ambaye amesumbuka kwa sababu ya familia, anajaribu juu chini. Ee Mwenyezi Mungu, amesumbuka, amelia vya kutosha. Labda ni mtoto amesumbua, labda ni mzee, ama labda ni mama, ama labda jirani, hata labda pale kazini anakofanya kazi. Ee Mungu, tutakimbia wapi ila kwako? Mpiganie mpendwa huyu baba wetu aweze kutulia akiwa mikononi mwako daima. Kuna wengine ambao wamechanganyikiwa kwa sababu ya hali ya uchumi, wamejaribu mbinu juu chini, wameshindwa. Wengine wanapojaribu kutafuta kazi hawapati. Lakini Baba Mwenyezi, bado wewe uko na mpango mzuri kwa mpendwa huyu. Wengine wamejaribu chini juu chini, wamekuta kwamba hata badala yake wamejikuta kwenye madeni. Mpe uhuru mpendwa huyu aweze kusema asante Mungu, kwa sababu ulitutengea wakati mzuri wa kujibu maombi yetu. Chukua ushukani Baba wetu, kuanzia mtoto mdogo ambaye yuko hapa hadi mtu mzima. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amani yake Mwenyezi Mungu itulie kwako tunapoendelea kwa ibada siku ya leo. Amina. Amina. Ninashukuru kanisa hili kwa sababu ya watoto ambao mko nao hapa, watoto watulivu. Napenda watoto hawa. Sioni wakikimbia kimbia kama makanisa mengine. Mungu awabariki sana watoto. Haleluya. Asante. Jana tulikuwa na kitu hapa. Hii ni beki ama maji? Haya maji tulisema jana, niliuliza jana. Haya maji yako nusu. Yako nusu kujaa ama nusu kuisha? Wengi wanasema ya kwamba yako nusu kuisha. Na kuna wengine wanasema yako nusu kujaa. Sasa unangoja nikwambie jibu. Jibu ni wewe ulilo nalo. Amina. Kwa hivyo uamuzi ni wa the choice is it is yours. Na mimi ninaposema yours, wewe unasema it is mine, sawa? So uamuzi ni wa haya maji ninayoweka hapa, wewe ukiangalia, sijui ni kujaa yanajaa ama ni kwisha yanaisha, lakini yako katikati. Fumbo utakalolifumbua tutakapokuwa tukiendelea kumaliza makambi haya. Wacha niwaambie kitu cha ukweli. Ukweli, ukweli, ukweli mtupu. Tuko wakati wa rehema. Bonus time. Bonus time. Kuna wengi sana ambao hawangekuwa hai leo. Kweli. Hata huyu anayezungumza hapa ni miujiza niko hai.
Lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu ya upendo wake, yeye hutafuta nafasi ya kuendelea kutujaza aone kama ataweza kuokoa hata kama ni mmoja. I have been praying for this camp for those weeks ambazo nilipoona kwamba jina langu nasema kwamba nakuja hapa. Sasa mimi sitaki kujua ni sababu gani, lakini Yesu anakupenda. Amina. Jiweke mikononi mwake Mungu na Mungu atakutendea makubwa. Nataka usikize wimbo huu, kama utakubali uweze kusikia. Huu wimbo unasema kwamba Mwenyezi Mungu anatupapasa papasa. Mwenyezi Mungu anatubembeleza bembeleza kama mtoto. Ukiona mtoto ambaye anataka kulala unambembeleza, si ukule tafadhali, usilale njaa. Tafadhali, tafadhali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hutupa nafasi ya kuweza kusonga mbele na kumjua zaidi. Sijui kama utakubali wimbo. Vikundi vya siku hizi siviamini sana. Ukiona wimbo umeingia shukuru. Hata wanakwaya yetu wanafika hapa wanajaribu kuimba, inakataa. Huo wimbo kama ungesikiza vizuri, wimbo huu unasema kwamba Mwenyezi Mungu anatupembeleza. Anajaribu kutupapasa papasa kupitia kwa njia tofauti tofauti. Anaweza kukupapasa kupitia kwa njia za nyimbo. Anaweza kukupapasa papasa kupitia kwa njia ya mtumishi wa Mungu, akuletee ujumbe jinsi ambavyo alivyokuwa amepanga. Lakini ukikataa, yeye anakuacha. Baada ya kukuacha, hiyo nafasi yako ambayo umeacha, wengine wanatoka nje wanakuja wanaketi kwa hiyo nafasi yako, na Yesu hatakuwa na hasara. Hey, wimbo huo unasema kwamba hakuna hasara kwake Mwenyezi Mungu, lakini kila anachokihitaji anataka mtu yeyote asifanye nini? Asipotee. Kumbe ndiposa akatuambia katika Biblia, unaposoma kitabu cha ni Yohana 3:16, hata walevi wanajua huo wimbo. Wimbo huo, katika wimbo huo kitabu cha Yohana 3:16, hata walevi wanajua. Siku moja nilipokuwa nikipanda, wala wanajua Subukia, hiyo barabara ya kwenda Subukia ikielekea Nyahururu, kuna milima ambayo iko kona kona hivi. Nilifika mahali nikakuta walevi wawili wameshikana mikono. Walevi wawili walikuwa wanaimba huo wimbo, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata mwingine anajibu. Nikasema kumbe hata walevi wanajua hili fungu. Yaani Mungu anawapenda, anawapenda upeo. Wanaimba ndio walevi. Na Biblia iko wazi inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu anatupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Asipotee. Sasa unapofanya dhambi, Mwenyezi Mungu anakuangalia tu, lakini yeye ameshafanya uamuzi ya kwamba yeyote atakayemwamini hataweza kufanya nini? Hataweza kupotea. Hebu fikiria siku moja ulipokuwa mgonjwa, ukafika mahali ukasema sasa mimi nimeenda kabisa, ninasikia ni kama ninaenda, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu ya upendo wake, miujiza huko hapa saa hii. Kuna wengine wakikuambia hadithi yao hapa, ile miujiza Mungu amekutendea, labda ulikuwa na ajali moja ambayo wengine walienda wewe ukabaki, utashangaa. Kuna wengine hawajaijua ukweli wa Sabato, lakini wewe Mungu amekuleta hapa. Hiyo ni miujiza ambayo Mwenyezi Mungu atakwambia, kwani hukuona? Kwani wewe hukuwa ukiona? Nilikuwa nimepanga mambo ya wokovu kwako. Haleluya! Mungu ana mipango ya wokovu kwako. Kulikuwa na kijana mmoja. Huyu kijana alikuwa anaishi nyakati kama hizi katika nchi fulani. Akatafuta ajira, yani alitafuta kazi. Kazi siku hizi kupata ni ngumu. Akaona miaka yake inaenda, akaamua sasa aoe. Akaoa bila kazi. By the way, wale ambao wanataka kuoa vijana, oa ukiwa tazama Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza fungua njia. Haleluya. Vijana wengi siku hizi hawaoi kwa sababu wanapoangalia mbele wanaona giza. Wewe unaona giza na Yesu anaona nuru. Achia Mungu mipango. Na usikazane na mtu. Wewe ambia Mungu, mimi niko hapa, uliniumba, niko hapa. Niachilie Mungu, tengenezea mimi njia. Kijana akajaribu kutafuta kazi. Akatembea, akaenda kwa viwanda akatafuta kazi. Siku moja akaamua kuoa.
Msichana mmoja mrembo. Msichana mmoja mrembo. Akaenda akamleta, wakakaa naye. Akienda kujisatiti hapa akitafuta kazi, vibarua vibarua. Lakini akiwa na moyo ya kwamba siku moja nitafaulu. Wacha nikwambie. Siku moja akafaulu. Akaambia mke wake, nimepata kazi. Mungu alikuwa amewajalia amepata mtoto mmoja, mtoto mdogo. Akamwambia mke wake, nimepata kazi, lakini kazi ambayo nimepata ni ya watchman. Watchman si ni kazi? Si ni kazi? Hata mimi ambaye niko hapa nimeshakuwa watchman miaka kadhaa, by the way. Ukweli wa mambo. Unajisatiti mpaka unaona laini inafuata mbele. Unapokuwa umefika mahali unaona kana kwamba hakuna njia. Mungu anaona mbele tena na hapa. Sisi binadamu huwa tunaangalia. Na ndio unaona kwamba wengine wanakata tamaa. Usikate tamaa, Mungu yuko. God knows your tomorrow. Kazi aliyoipata huyu mtumishi wa Mungu huyo mji fulani ni ya watchman. Lakini watchman katika nchi hiyo sio kama hii hapa ya kushika rungu. Huko wanafundishwa na bunduki. Sasa huyu jamaa alikuwa amefaulu, akaenda training kidogo ya jinsi ya kutumia bunduki, akapewa kazi hiyo. Sasa alikuwa analipwa. Sasa siku moja, sikia kwa nini huyu pastor anatoa mfano huu. Alienda akawekwa mahali pa kuchunga katikati ya town, mji mmoja mkubwa sana. Akaambiwa wewe ndio utachunga hapa usiku kucha mpaka asubuhi, kuna mtu atakayekuja kukutoa. Kwa hivyo kuna zamu ya usiku na mchana. Siku moja hiyo ikafika, akamwambia mke wake, nimeenda siku, akakaa usiku wote mpaka asubuhi. Kufika asubuhi, wale ambao wameshaifanya hiyo kazi, kazi ya usiku, by the way, Mungu ana sababu mbona akatupa usiku ya kulala. Unasikia usingizi umejaa mpaka umefika hapa. Kufika asubuhi, yule ambaye alikuwa aje amtoe kazini hakuja. Na usingizi umemjaa kabisa. Baada amesimama tu kwa katikati ya town. Anajaribu kufungua macho, macho yamemsumbua. Akiangalia kushoto kulia aone kama kuna mtu atakuja kumtoa. Haji. Ikabidi tu asimame hapo. Fika saa 4, usingizi umemjaa. Saa 5 hakuna mtu anayejitokeza. Usingizi ukamjaa kabisa, akasikia ni kama macho yanataka kufungika. Ameshikilia tu bunduki yake hivyo, G3 ile kubwa ile refu. Usingizi ulipofika saa 6, jua sasa limeanza kuchomosha hivi, inaanza kuona mahali yako kwenye corridor. Akasikia usingizi kabisa, akaanza kuyumba yumba akiwa na bunduki yake. Karibu kuangalia hakuna mtu atakayeniokoa hapa. Usingizi ukamshika. Kijana mzuri aliyemaliza chuo lakini hakupata kazi. Akayumba yumba na bunduki yake. Watu waliokuwa wakipita, ilikuwa kama saa ngapi? Saa 6 hapo, saa 6, saa 7. Wengine wakienda lunch, wengine wakirudi. Akaona huyu askari amekaaje? Kama anayumba yumba, macho mekundu. Kijana usingizi ukamzidi, akaketi chini katikati ya corridor. Anajaribu kufungua macho, anashindwa. Watu wanapita hapo, anaangalia huyu kwani ni mlevi? Huyu ni mlevi na ana bunduki. Kumbe ni usingizi. Kijana akaanza kugoroma. Watu wakajaa hapo kuangalia sinema ya kijana amelala, lakini halali, amelala akiona. Jamaa aliota. Aliota amevamiwa. Amevamiwa na wakora wamekuja. Jamaa alistuka mara moja, akafungua macho, akaona kabisa kweli ni hawa. Akatoa bunduki yake, akafanya namna gani? Wale wote ambao walikuwa wamezunguka yeye hapo, kila mmoja alipata risasi yake moja moja. Watu wakaanguka chini kama nini? Na akahakikisha kabisa amemimina yote. Sasa ile alimaliza, akasikia 99.
Anaota ameua watu ukweli. Kumbe watu wamepiga bunduki, kuna jamaa hapa amemaliza watu. Alikuja akabebwa juu juu na kuwekwa wapi? Kwa buti na bunduki yake hapa. Ameua watu zaidi ya 100. Na kama ni wewe huyo jamaa ungefanyaje? Sio kupenda, yani ni hivyo. Jamaa siku ya hukumu ilipofika, wewe unatarajia atasamehewa? Kama unaua mmoja na unafungwa. Ikafika siku ya hukumu, kaambiwa kijana, mke wake yuko hapo. Mke wake amesubiri mzee leo haji namna gani? Kumbe alishikwa akawekwa kwa buti akapelekwa. Siku ya hukumu ilipofika, watu wameketi hapo wanangoja aweze kuhukumiwa, wakijua kwamba ataachiliwa awe free. Hukumu mwisho kabisa ikasema kwamba huyu kijana kutokana na makosa aliyoyafanya makubwa hajaionekana katika nchi hii hivi karibuni, huyu jamaa ni kifo. Hii ni kuuliwa, hii hata hakuna haja ya kusema. Mke aliposikia kwamba bwana wake amehukumiwa kifo, akaona giza, akatoa mayowe, akasema nitabaki na nani? Na ndio tumeanza maisha sasa hiyo, na mtoto huyu analia na mtoto, sasa nitafanyaje? Watu ambao walikuweko pale wakaanza kusononeka na kulia. Kifo alikisababisha bila kupenda. Basi akashikwa akapelekwa mahali pa kuwekwa, akiongoja siku ya kuuliwa. Katika nchi hiyo, kama umehukumiwa kifo, unapelekwa huko ndani kabisa, mahali ambapo hata ukijaribu juu chini huwezi toka. Kuna geti namba 3, namba 2, alafu namba 1 hapo. Na pote pamechungwa na askari. Sasa yeye akapelekwa huko, na unapofika pale unavalishwa nguo white, nyeupe pepepe, kumaanisha mambo yako yameisha. Hiyo ni stage 1 huko, nawekwa huko. Siku ya pili siku zinapoendelea kuyoyoma, ikiwa imebaki kama wiki 2 hivi, unabadilishiwa nguo. Kama ilikuwa white, unawekwa sasa, unakaa na nguo yellow. Yellow ni kumaanisha kwamba sasa umekaribia sasa siku ya kwenda. Kijana akapita hapo. Ya tatu, ukiona umetolewa nguo yellow, umevalishwa red, nyekundu, jua sasa ile time from now ni kijana alipokuwa pale kwenye gereza pale akisubiri siku yake, amevalishwa red, akaanza kuhesabu, sasa mke wangu atabakije na mtoto. Akasumbuka, akaanza kukonda, akaanza kukondeana, akawa kama sindano. Sasa ukimwona yule kijana pale, maisha yake yamekuwa mwisho. Watu wakaanza kuja kumuona ya mwisho. Watu kutoka kijijini, ndugu zake wanafika hapo, ni kuanza kulia, hey, umeenda hivi, umeenda hivi. Amevalishwa red. Mke wake kuja kuangalia kama amevalishwa red. Sasa tukutane, sijui tutakutana mbinguni ama wapi, lakini hata hakuwa na uwezo wa kuzungumza sababu amekonda sasa, ameisha. Hata sasa haongei. Angalia jinsi ilivyotendeka. Siku moja kulikuwa na mwenda wazimu. Mwenda wazimu huyo wa kijiji alipokuwa akitembea kwa street, akasikia watu wakizungumza maneno ya yule jamaa jina lake. Na huyo mnasema ni nani? Sasa huyo ni kijana hapa alishikwa, aliua watu maelfu mamia, amefungwa kuuliwa. Akasema hata mimi nitaenda kumuona. Huyu mwenda wazimu alikuwa tabia yake anabeba chafu, takataka, na anapenda kuimba. Akipata takataka anaweka ndani. Takataka yote anaweka ndani, anabeba. Katika nchi hiyo mtu ulikuwa una uhuru wa kwenda kuona mtu. Kwa hivyo akaenda akiwa na takataka, akasema nitaenda kumuona huyo. Akaenda siku iliyofuata, akaenda pole pole, ilikuwa imebaki siku 2 hiyo jamaa nyongwe.
Kila kitu kimetayarishwa. Kesho kutwa jamaa wetu amenyongwa. Mwenda wazimu akaenda na takataka, fika geti namba 1. Akasema ni nini huyo? Mwingine akasema simfungulie aende aone, labda kuna mtu wake huko. Wakamfungulia mlango wazi akiwa na takataka yake, akaenda geti namba 2, akaingia ndani, akaenda na geti namba 3, akaingia ndani. Akakutana na yule jamaa amevalishwa nguo nyekundu, amekonda hivi, akimwangalia akasema huyu ni mwenda wazimu yule wa wapi? Huko kijijini. Mwenda wazimu akamwambia hivi, nimekuja hapa kukuokoa. Kama ni wewe yule kijana ungefikiriaje? Mwenda wazimu ni mwenda wazimu. Huyu sasa ni mwenda wazimu kuliko wenda wazimu wote. Anakuja kuniokoa hapa. Akamwambia hivi, kesho ikifika jioni utakuwa umenyongwa. Kesho nakuja kukutoa hapa. Ai. Huyu jamaa hata hakusmile, alisema ai, enda. Akabeba takataka yake, akafanya nini? Akaondoka. Askari wakaona ndio ametoka na takataka. Akaenda gate number 1, number 2, number 3, akatoka. Kesho yake kulipopambazuka asubuhi kama saa 2 hivi, akaamua rudi tena. Akakuja, askari walipomwona akasema huyu ni mwenda wazimu wa jana tena amekuja, wacha aingie. Siku hiyo aliweka takataka ya kutosha kwa gunia, maganda ya ndizi, maganda ya kila kitu ya miwa, manyoya ya kuku amejaza. Akifika kwa askari, askari wanasema kweli mwenda wazimu ni mwenda wazimu. Akaenda mpaka namba 3. Akakuta yule jamaa ameketi akiangalia, akianza kuhesabu masaa aende. Amwambia, si nilikwambia jana nakuja? Anambia, nilikuja. Umekuja ndio. Alafu akamwambia fanya hivi. Fanya hivi. Nataka nikuokoe kutoka hapa ndani. Akatoa ile takataka ya takataka aliyokuwa ameweka wapi? Kwa gunia. Akamwaga yote chini. Haleluya. Mmeweza kuona matumaini? Akamwaga yote wapi? Akamwambia sasa nataka uingie hapa ndani ya gunia. Uingie ndani ya gunia, alafu nitachukua hii takataka hii ambayo niweke, nikuwekelee, nikusindilie huko ndani na hii takataka. Alafu nikube, alafu nitoke na wewe nje. Kijana akaanza kuangalia akasema, na ninaona kama kuna matumaini, lakini tukipatikana nitakufa hata kabla ya masaa ile walikuwa wamenipangia. Jamaa akaketi, mwenda wazimu akaketi chini, akamwekelea ndani, akamwambia fanya hivi. Hata ukisikia unataka kukohoa, usikohoe. Hata ukisikia kuna kitu kinataka kukuuma, usijaribu kugusa. Wacha ikuume kabisa. Umesikia? Kijana akasema kufa si ni kufa. Hata nikikufa nikiwa nimebebwa ni sawa, kwa sababu masaa yangu ni ya kufa yamefika. Mwenda wazimu akaketi chini na gunia yake. Akajaribu kuinua, akasikia ni nzito kidogo, lakini afadhali. Akaona anaweza kubeba. Akamweka vizuri, akamweka vizuri. Sasa amemshikilia kabisa. Akaanza kwenda akiimba. Akafika ile gate number 3. Askari wakaangalia akasema, huyu mwenda wazimu amebeba hii vitu ni kama ni vizito. Alikuwa amekuja hivi. Mwingine anasema kwani hukumuona akiingia? Alikuwa amekuja. Sasa anajaribu kufungua hivi, harufu inatoka ya nini? Sasa hii takataka ile alikuwa amekuja naye. Haleluya. Gate number 1 akapita. Akaenda gate number 2. Gate number 2, walipokuwa akienda kwenda gate number 2, wale gate number 3 wakapiga simu. Akawaambia, chunga sana huyo jamaa mwenda wazimu. Mimi naona amebeba kitu kizito. Chunga yeye sana tafadhali, muangalie nini amebeba. Mwenda wazimu anapofika pale, anapiga sauti zaidi. Askari wakaanza kuulizana, kwa nini Tuambia tuangalie, na hawa kwani kwa nini hawakuangalia? Kwa nini hawakuangalia? Sasa ndio wanatutuma hapa. Mmoja kuangalia, mama mmoja kuangalia hivi, akasema ni takataka. Ile takataka yake. Haleluya. Sasa akaenda down. Ikabaki mlango gani? Hawa namba 2 wakawa serious. Wakasema ukweli kabisa, yule mwendawazimu amebeba kitu. Akapiga simu wapi? Number 1. Tafadhali tazama jinsi huyo jamaa anavyokuja. Amebeba kitu. Amebeba kitu, tafadhali msimruhusu atoke. Kufika pale jamaa akaanza, akasema na imagine huyu jamaa amepita gate number 3, number 2. Sasa tena anatuambia hapa. Hebu acha kufungua. Haya. Kumbe ndio sababu anatuambia. Wakamruhusu akatoka. Haleluya. Mwenda wazimu, alipoona ameenda hatua kama 50 meters, ile mbio alitoka hapo. Alitoka mbio na gunia yake. Akatimua, akaenda forest nyingine huko, akatimua kabisa, akaenda kumuokoa rafiki wake. Haleluya. Alipoenda kabisa akaona kabisa ameacha mbali. Wakakuta kichemichemi cha maji. Akaketi chini, akamwekelea chini, pu. Akamfungua, akakuta bado anaendelea kupumua. Yule jamaa kufungua hivi gunia kuangalia kutolewa takataka, na akaona kweli na ni kama ni miti ninaona. Ako huru. Akatafuta maji akanawa uso, akaketi, akaona kama ni ukweli. Ni ukweli, na masaa imebaki kama 2 hours ya nyongwe. Nitafanyaje? Akasema hapa kile nitakachokifanya ni ndio kwenda forest. Yule jamaa amechoka. Mwenda wazimu amechoka, amelala hapo kando ya maji. Anapumua tu. Usingizi umemchukua, amelala. Yule akaamua sasa mimi ni kutoroka, nitatoroka mbio. Mimi najua any time from now nitaona helicopters juu wakinitafuta. Na amevaa nguo nyekundu. Akaenda forest, akajaribu kupita kupita. Akakumbuka na hii helicopter ikipita juu, sitaniona nikiwa na nguo nyekundu. Nitafanyaje? Anajaribu kuangalia kulia kushoto, nitafanyaje? Akakumbuka nitarudi. Nitarudi mpaka kwa yule mwenda wazimu. Nimubadilishie nguo. Akarudi mbio, sababu imebaki karibu 1 hour. Kufika pale akakuta yule jamaa amelala kabisa, usingizi ameanza kukoroma. Niliokoa jamaa kutoka pale ndani. Yule jamaa alipofika akiwa na nguo nyekundu, akatoa, akavua zake. Akasema huyu mwenye wazimu hatakubali nimvalishe. Kile nitakachokifanya, nitachukua hatua. Akaingisha mkono ndani ya maji. Akatoa jiwe. Unajua maji yale, mawe yale ya maji si ni meusi na ni ngumu. Akachukua juu jiwe, akagonga kichwa cha yule mwenda wazimu. Moja. Kichwa, jiwe moja tu. Akaenda. Akawa na njia rahisi ya kuvua nguo zile zake, japo kwa zilikuwa mbaya mbaya kidogo, akavaa hizo. Zile zake red, akatoa akavalisha nani? Mwenda wazimu huko akiwa ameshika. Akaanza kutembea akiwa huru. Lakini anatimua mbio ndio asionekane karibu hapo. Helikopta ilipokuwa ikipita juu, kaangalia yule jamaa, si ndio yule? Si ndio yule amevaa nguo nyekundu? Wakakuja, wakakuta, wakambeba. Sababu alikuwa amebondwa kichwa, wangejua ni nani, wakabeba yeye Wakachukua wakasema tumeshampata. Yeye akawa huru. Haleluya. Unasikia hii hadithi? Mwenyezi Mungu alipoona kwamba huyu binadamu nimemuumba kwa mfano wangu ataangamia, akajitoa akufe kwa ajili yako ili uweze kuwa huru. Lakini mawazo mabaya yametokea wapi tena urudi kwa dhambi? Yesu anapotazama ukitenda dhambi, wewe ndiyo mwendo huyo jamaa. Umechukua jiwe umeitia ndani ya maji, tena unambonda kichwa. Yesu ambaye ni mkombozi amekuja kukukomboa, tena unambonda. Kwa hivyo unapokuwa ukifanya kazi yako na dhambi unaingisha ndani. Hii hadithi ni wewe nilikuwa nikiongea. Uone jinsi Yesu anavyotazama maisha ya binadamu. Yesu aliweza kuteswa kwa sababu yetu. Makambi haya, usisahau hii hadithi. Afadhali usahau hadithi zote duniani, lakini usisahau hii hadithi. Yesu amemaliza. Hata aliposulubishwa pale msalabani, badala ya watu kumwambia asante, ndio hicho mnafanya sasa. Bado umeshikilia dhambi ambayo iliweza kumsababisha Yesu kufa. Anasema laiti wangelijua. Ndiposa hapa amesema the choice is yours. Ukiona msulubishe Yesu tena, shauri yako. Ukiona uweze kutoa kama zawadi na kumwambia gongoi mising Jehova, kweli mimi nilikuwa niangamie, lakini kwa sababu ya upendo wako ona jinsi umenifanyia. Saa hii tungekuwa tunafanya kazi yake Mwenyezi Mungu kwa furaha. Makambi yanaposema kwamba kujeni kwa makambi tutiane nguvu, ungekuwa unakuja bila hata kushurutishwa na mtu, ungekuwa unakuja kwa furaha. Tungekuwa tunaambia watu tumekombolewa. Kama nikuambia kwamba mtolee Mwenyezi Mungu shukrani za makambi, sio kitu cha kuambia unawekewa goal, ati goal. Mtu aliyekombolewa anatoa kwa moyo mpaka watu wanashindwa na hii goal tulipewa 200,000 na imefika 600,000 namna gani? Kwa sababu mtu wa Mungu yuko pale, yule aliyejua sababu ya ukombozi. Haleluya! Kila dakika inayopita katika makambi, na kuambia ukweli na usisahau, kila dakika ambayo imetengwa kwa makambi, Roho wa Mungu anatafuta mbinu ya kuzungumza na mtu wake. Kwa hivyo unapokosa kuja kwa makambi kwa masaa, it is your own choice. Lakini Mwenyezi Mungu alimaliza na akasema yote yamefanya nini? Yamekwisha. Amina. Bwana apewe sifa. Kuna baadhi yetu hapa katika mkutano huu hawajabatizwa. Na kazi ya wokovu iliisha, ya ukombozi iliisha. Unaongoja nini? Huwezi jua nini ambacho shetani amekupangia mbele, lakini Mwenyezi Mungu yuko karibu nawe. Pastor ametoka hapa akisema kwamba kuna habari njema siku ya Thursday. Thursday hii kuna watu ambao watajisalimisha kwa Yesu. Umepitia mengi katika ulimwengu huu, lakini yule atakayejisalimisha kwake Yesu, ukweli kabisa Mwenyezi Mungu atakutendea mambo makubwa. Sitatoa wito, lakini wewe endelea kujipanga. Thursday hii ikipita hivi bila kubatizwa, hata wewe unaona mbele. Hatujui kama makambi haya yatakuwa ya mwisho. Nani anajua? Oh, mimi sijui kama labda makambi ya mwisho. Oh, mimi sijui kabisa. Kuna wakati mmoja tulikuwa tunataka kuwa na makambi lakini hatukufanya. Maneno ya corona yaliingia. Hatukufanya. Hata kama tulifanya, wengine walifanya tu kiholela holela tu. Labda haya ni ya mwisho Mwenyezi Mungu amekupangia uweze kuwa na nafasi hiyo. Tusimame juu. La, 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 la. Tuanze wimbo huo wakati mzuri kabisa. Tutaimba wimbo huo, ni wimbo mtamu unaotuongoza ya kwamba peke yetu hatutaweza. Mungu akutendee makubwa. Kama ulikuwa umepanga kutokuja kesho, hata wewe unaona ndani ya moyo wako kila wakati huo kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama mambo yamekuwa magumu, haki tafadhali usimwache Yesu. Utaumia na Yesu yuko karibu nawe. Anasema macho yake daima mtazama mtu wake.
Hata kama unapitia mambo magumu namna gani. Naimba wimbo huu kwa moyo wote. Alafu tuingie kwa maombi.
Giza sina kwangu wala hata wivu, yeye mara huviondoa. Ondoa wasiwasi, sononeko basi, kuamini ni pia. Kuamini njia pekee ni ya furaha kwa Yesu, amini ukatii. Masumbuko yote, sikitiko lote, kwa mapenzi hunilipia. Madhara dhiki, vivyo hubariki, taamini nitiipia. Kuamini njia pekee ni ya furaha kwa Yesu, amini ukatii. Mimi sitajua raha sawa sawa, ila yote Yesu kutoa, napata fadhili na radhi kamili, taamini nitiipia. Kuamini njia pekee ni ya furaha kwa Yesu, amini ukatii. Nitafurahia na kumtumaini majumbani na njia, akizama tena nikituma wenda, kuamini nitiipia. Kuamini njia pekee ni ya furaha kwa Yesu, amini ukatii.
Amina. Wimbo mtamu, mtu anayejua kile Yesu alichokufanyia, huo wimbo unamuinua na kukufanyia jambo. Nataka niingie kwa maombi. Huenda labda uko umechagua jambo la kwenda kufikia kwake Yesu. Tafadhali leo sitaita mtu akuje hapa. Wewe utachukua jina lako umpe enda. Uchaguzi ni wako. Ukiona kwamba ukae na jina lako na hujabatizwa, wewe kaa. Lakini sisi tumemaliza. Kimbia uambie enda, tafadhali nimeamua. Kesho tutatoa wito kwa wale ambao watakuwa wamejitoa kwa sababu ya acha tu aketi hapo, tutaomba. Asante. Huyu ni msichana wangu, mimi namjua. Tutaomba pamoja katika maombi haya. Nitakumbuka wale ambao wamekuwa na uamuzi huo, na katika hali hiyo kuna wengine ambao kuna mahitaji ya ndani. Hilo hitaji la ndani, Pastor Mbera hata kusaidia, hata Eda hata kusaidia hata, lakini huyu Yesu ambaye alijitoa kwa ajili yetu atende jambo siku ya leo. Amina.
Hakika kuna maombi Mungu atasikia siku ya leo. Asante na dada wetu yuko hapa, taomba pamoja. Tuombe. Kongoi mising Jehova. Mipango yako ni imara, mipango yako ni ya hakika. Ukatutengea wakati huu Baba wetu tuweze kukaa chini ya mikono yako ili tuweze kusikia habari yako. Kumbe upendo wako ni wa ajabu, na ukatukomboa Baba wetu ili tuweze kuwa huru. Tenda jambo Baba wetu kwa sababu ya mpendwa huyu ambaye amekuja hapa siku ya leo. Ikiwa kuna yeyote Baba wetu ambaye amesumbuka ndani ya moyo wake, Mungu, hakuna mahali tutakapomweka ila mikononi mwako sasa hivi. Tenda jambo kubwa Baba wetu kwa sababu ya mpendwa huyu. Mama huyu amelia kwa muda, baba huyu amesumbuka kwa muda huo wote. Kijana huyu Baba wetu anapotazama mbele anaona Baba wetu hakuna msaada. Mtoto huyu ambaye yuko hapa labda anateseka kwa njia moja ama nyingine. Tunakulilia Baba wetu mchana wa leo. Unaposikia maombi ya watu wako Mungu, mpiganie mpendwa huyu ambaye amekuja siku ya leo kwa sababu ya maombi haya. Na hata kama kuna yeyote anayesikiza mahali popote Baba wetu, nyosha mkono wako hata mahali popote yupo, ili Baba wetu maombi haya yaweze kujibika tukisema amina. Katika hali hiyo Baba, kuna wapendwa ambao wamejitoa kwa sababu ya ubatizo. Mungu Mwenyezi mjalie neema, mfungulie milango na apate nafasi ya kusema asante. Kongoi mising Jehova. Asante kwa sababu ya msichana wetu ambaye yuko hapa mbele, unamjua. Tenda makubwa yako kwa sababu kila wakati tunamkabidhi kwako. Asante, tujumuishe sisi wote kwa sababu ya mibaraka mikubwa ambao umetuandalia katika makambi haya, na utusamehe ikiwa kuna mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako. Mungu, usikie maombi haya tumeomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amina. Bwana apewe sifa.